Sehemu moja tu ya kwenda kutafsiri sheria ni mahakamani. Kwa mimi niwaombe sana, niwaombe sana wote, tunafahamiana kwa kiasi kikubwa hapa na mambo yetu tunafanyia kazi. Tukutane ofisini kwa mkuu wa wilaya Jumatatu. Wale wenye mambo mapya, wewe nakufahamu, yaani wote hapa nawafahamu. Kwa kama tuna utaratibu usiokuwa sawa, itakuwa si jambo jema. Anasema ngoja kwanza, wewe nakufahamu pia, tulianza kuwa kisomo pamoja na mambo kama hayo.
Sawa sawa, bado kuna hoja za msingi. Mheshimiwa,
Ngoja kwanza,
Jamani, hebu tulieni.
Nashangaa si nimeeleza hapa, anayetaka kuwapatia wakili ni nani kama sio ofisi ya mkuu wa wilaya pale? Hawajaja hapa wakina Sha, sijaenda kuwachukua mimi mwenyewe. Kamanda OCD yuko hapa, nimewakusanya nyinyi, mlikuwa mjawapata, wamekuja pale ofisini, wamekuja nimewauliza, wameleta ushahidi na makaratasi ya ziada. Nimesema mkajipange mje niwapatie wakili mwende mahakamani kupata rufaa. Ama wewe haukuwepo, wewe sikufahamu, lakini wenzako wa Ishangaki na wafahamu. Wewe mama hujaja ofisini?
Nilikuja lakini sio mkuu, ndugu mheshimiwa.
Mara ya mwisho ofisini, mara ya mwisho wewe umekuja ndio umeleta taarifa za ziada, umerudi mara ya pili.
Nilizungumza na mimi Ndio maana nilitaka nieleze ule utaratibu.
Sasa hapa sio pa kueleza.
Si ndio hizo kero zetu kidogo tusikilize japo kidogo.
Ndio nasema wewe umeshakuja ofisini, nimewapeni maelekezo ya kwenda kuleta taarifa za ziada niwapatie msaada wa kisheria, hamjarudi, mmekuja hapa.
Ngoja ndugu mheshimiwa.
Tusikilizane. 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 Kama mnaendelea kuongea, mimi naomba niende. Kama mnaendelea kuongea, naomba mimi niende. La kwanza ni marufuku, naomba mnisikilize. La kwanza ni marufuku kufunga barabara kwenye ziara yoyote nilionayo. Hatuendeshi serikali kwa kukutana na kutangiziana barabarani. Serikali ina mwenyekiti wa mtaa, ina diwani, ina mbunge na ina mkuu wa wilaya. Hatuendeshi taratibu kwa namna hii. La pili, hakuna fidia inayosafiri kwenye pochi ya mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya. Fidia zote ziko kwa mujibu wa taratibu. La tatu, mkuu wa wilaya ameshaelekeza na ameshawaalika kwenye ofisi yake. Mwendeni ofisini kwa mkuu wa wilaya mkashughulikiwe kero zenu kama ambavyo waziri mkuu alipokuja mkahusika naye. Tabia ya kuwa mnafunga barabara, mnaelekezwa mtaki, hatuwezi kuendesha kwa taratibu hizo. Mimi kwangu ni marufuku. Mimi sio mwanasiasa wala sifanyi siasa. Mlichagua viongozi wenu, ndio jukumu la kuwawakilisha. Mna mwenyekiti wa mtaa, mna diwani, mna mbunge, ndio majukumu yao kunyanyuka na kwenda kugonga ofisi yoyote ile. Kama mliowachagua hawafanyi kazi yao, serikali ya wilaya ya Ubungo ipo. Amekuja mkuu wenu wa wilaya hapa na amewaeleza, tekelezeni kama ambavyo mkuu wa wilaya amesema.
Mheshimiwa, serikali ya mtaa ndio imetoa.